Nimekuja Wakulu. Wakulu, nahitaji utajiri. Wakulu, kijana wenu nimekuja. Nisikilizeni. Nataka kujivua kwenye umaskini. Nahitaji utajiri. Nahitaji kujiweza. Wakulu, naomba mnisaidie katika hili.
Tajiri umepata, utajiri umepata, lakini una masharti. Utaweza? Utaweza?
Nitaweza.
Masharti utaweza? Utaweza?
Nitaweza.
Wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, ni lazima utoe kafara, kafara ya mtu unayempenda.
Naam.
Ni lazima umtoe mdogo wako unayempenda, iwe kama kafara na sadaka yetu sisi. Nenda kajifikirie, nenda kajifikirie. Ukipata majibu utarudi tena.
Baada ya kutoka kwenye mizimu, Bwana Tom alichoka sana. Alichoka na yale aliyoambiwa. Aliambiwa maneno mazito sana ambayo hakuhimili kuyabeba. Aliambiwa maneno yasiyoelezeka. Lakini Bwana Tom alikuwa kigeugeu. Mdogo wake alikuwa anamtaka, lakini vile vile alikuwa anataka utajiri pia. Angefanya nini Bwana Tom? Angechagua kipi kati ya mali na mdogo wake? Lakini baada ya kuyawaza haya, Bwana Tom alijikuta anapoteza amani ya familia yake. Familia ilikuwa haina furaha. Yeye, mdogo wake, alkadhalika na mke wake pia. Bwana Tom hakuwa na namna ya kufanya. Hakuwa na uamuzi wa kuamua. Lakini anakumbuka aliambiwa akajifikirie. Bwana Tom siku ile ilikuwa ni ngumu sana kwake. Neema Tom alifikiria sana. Ilikuwa ni ngumu sana kwake yeye kumtoa mdogo wake, maana walibaki wawili tu kama macho. Lakini baada ya yeye kwenda kwenye mzimu, maisha yalikuwa magumu mara tatu yake. Ni kama alienda kutiwa nuksi. Ndipo alipopata wazo la kumtoa mmoja ili wabaki 100. Siku hiyo aliamka asubuhi na kwenda kwenye mzimu. Alipofika kwenda kupeleka majibu ya kukubali kumtoa mdogo wake kwa sababu ya utajiri. Alipofika mzimu ulimkubalia, lakini kwa masharti. Aliambiwa akirudi nyumbani atamkuta mdogo wake tayari ameshafariki.
Lakini alitakiwa amzike mdogo wake bila ya kuhuzunika, kuwa na simanzi moyoni wala jicho lake kutoa chozi kwa muda wa siku 40. Sijui unanielewa?
Nakuelewa, mbona magumu sana huko ulipofikia.
Alikubali, lakini kwa sababu maji alishavulia nguo hakuwa na budi kuyaoga. Alimzika mdogo wake bila ya kuhuzunika, bila ya kutoa chozi. Baada kama ya wiki msiba kuisha, mke wake alijikuta anamkumbuka sana wifi yake. Alijikuta analia. Ndipo Bwana Tomu alipokwenda kumkataza, maana anachokifanya ni uchuro. Alikuja kumkataza.
Vipi? Mbona kama hivyo?
Mume wangu, nimemkumbuka sana wifi yangu.
Mke wangu, sikia nikwambie, sawa? Aliyekufa ameshakufa sasa. Sawa? Mwache apumzike. Wewe unajua na makosa gani huko alipo? Wewe unalia bado adhabu yake. Mwache apumzike.
Mume wangu, ni kweli unachokisema, aliyofariki amefariki, lakini kumbuka hawezi kurudi. Inapaswa tumkumbuke,
Hivi wewe ushai kufiwa na watu wangapi? Huyo mdogo wangu akawa wa kwanza wewe mpaka anakutoa machozi. Haya, nisilie mimi ambaye mdogo wake tuliochangia damu moja, mama mmoja, baba mmoja, ulie wewe kama nani? Mna chembe chembe ya damu ambayo mliunganisha katika hili. Sitaki uchuo, sawa? Kama unataka kulia, walilie baba zako, babu zako, wajomba zako, si mabibi zako hao ambao walifariki, lakini sio mdogo wangu.
haipaswi kuongea hivyo.
Sawa, nishakwambia sitaki. Sawa? Mimi uchulo hapa sitaki. Sawa? Sitaki.
Sawa.
Sawa. Sasa mkibanda sitaki. Bakuleta chulo tu.
Bwana Tomu alikuwa anajikaza tu, anajikaza tu, lakini msiba wa mdogo wake ulimuuma, ulimuuma moyoni, maana ni mdogo ambaye alikuwa katika mikono yake. Mikono yake ilimtunza, mikono yake ilimlea, lakini pia mikono yake hiyo hiyo ilimuondoa katika uso wa dunia. Bwana Tomu naye alijikuta analia, jicho lake linatoa chozi, lakini alisahau kwa kufanya hivyo atakuwa ameharibu masharti.
Kwa hiyo ikawaje?
Unafikiri itakuwaje?